Kwa muda huu hapa nakwenda kuzungumzia kuhusiana na vyakula visivyostahili kuliwa na wanaume. Lakini kabla tujaendelea, ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, basi subscribe sasa, kisha turn on notification kwa kugusa alama ya kengele hapo chini. Wanaume wanapaswa kufahamu aina ya vyakula ambavyo si rafiki kwao katika kuongeza kiwango cha homoni ya kiume itwayo testosterone, ambayo homoni hii inachochea sifa ya mwanaume, yaani kuwa na nguvu za kiume. Baadhi ya vyakula visivyofaa kuliwa na mwanaume aliyetaka kuwa na nguvu za kiume ni vile vyenye asili ya homoni ya kike iitwayo estrogen. Sio kila vyakula vinafaa kuliwa na mwanaume ili mradi tu vyakula hivyo vinasaidia kujenga mwili au kumfanya mtu awe na nguvu. Yatupasa kufahamu manufaa pamoja na madhara tunayoweza kuyapata kutokana na vyakula visivyostahili kuliwa. Muda huu nakuelezea vyakula visivyofaa na ambavyo ni hatari kuliwa na mwanaume. Ninayekuletea ndondoo hii inaitwa Francisco Masangwa. Vyakula visivyofaa kabisa kuliwa na mwanaume kutokana na vyakula hivyo kupunguza homoni ya kiume itwayo testosterone ni hivi vifuatavyo. Moja kabisa, kuna mbegu za flax. Vyakula vinavyotengenezwa kutokana na unga wa mbegu za flax vimekuwa vikisifiwa kwa kuwa na omega 3 fats ambayo ni muhimu katika miili yetu. Hata hivyo, mbegu za flax ni mbegu maarufu kwa kuwa na homoni ya kike inayoitwa estrogen iliyoko katika miili ya wanawake. Hivyo hakuna faida kwa mwanaume, bali vyakula hivi vinafaa zaidi kuliwa na wanawake. Aina ya pili ni popcorn au bisi. Hiki ni chakula kingine ambacho mwanaume hatakiwi kula, maana chakula hiki hupikwa kwa kutumia mafuta yasiyo na afya yenye sodium nyingi na ni chanzo cha kusababisha baadhi ya kansa. Kuna kitu kinachopatikana kwenye popcorn kinachoitwa diacetyl ambacho kinahusika na kusababisha kansa, na kuna kingine kiitwacho perfluorochemicals ambacho huathiri tezi ya thyroid na wakati huo huo husababisha ugonjwa wa kupungukiwa umakini ujulikanayo kwa Kiingereza kama attention deficit au hyperactivity disorder. Ili kulinda afya yako wewe mwanaume, ni vizuri kuacha kula popcorn. Pia kuna chumvi ya mezani. Chumvi ya mezani ile ya unga nyeupe haifai kwa mwanaume. Chumvi hii husababisha shinikizo la juu la damu. Chumvi ya mezani husafishwa kwa kuondoa madini na hupitishwa katika joto la nyuzi joto. Chumvi inayotumika ina asilimia 40 ya sodium na asilimia 60 ya chloride pamoja na kemikali kama vile aluminium silicate ambayo huongezwa ili kuifanya chumvi ishikamane na hivyo kubaki katika hali ya unga. Aluminium silicate ni sumu kali inayoharibu mfumo wetu wa fahamu. Inatajwa kuwa aluminium silicate ni miongoni mwa sababu zinazosababisha ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Chumvi ya mawe ya baharini ambayo haijapita kiwandani ndiyo nzuri na salama zaidi kwa afya ya mwanaume. Pia kuna bia. Wanaume wengi wanakunywa bia kupita kiasi, lakini napenda kuambia kuwa kwenye bia kuna homoni iliyopandikizwa inayoitwa oestrogen, ambayo homoni hii inaleta matiti kwa wanawake. Hivyo kuna uwezekano mkubwa wa wanaume wanaotumia bia kupatwa na tatizo la kuota matiti kama wanawake. Pia tambua kuwa kwenye bia au pombe mara nyingi hakuna lishe ya moja kwa moja, na hivyo pombe hukufanya ujisikie njaa au hata kuongezeka kwa njaa zaidi, na ndiyo sababu unaambiwa kama huna uhakika wa kupata chakula ni bora usinywe pombe ili kulinda afya yako. Na hisi itakuwa ni habari mbaya kwa watumiaji wa bia, lakini sina budi kusema ukweli, na utajiuliza pengine ni kwa nini wapo wanaotumia pombe na hawajawahi kupata matiti. Jambo hilo nitalielezea wakati mwingine, lakini tambua maelezo haya niliyokupa ni kweli. Pia kuna soda. Kinywaji cha soda kimechangia kwa kiasi cha tatizo la watu kuwa na unene au uzito uliopitiliza maarufu kama obesity. Chupa za plastiki ambazo hutumiwa na makampuni yanayotengeneza soda zimetengenezwa kwa phthalates ambayo hufanya plastiki ziweze kukunjwa katika umbo lolote. Phthalates kiuhalisia ni estrogen, na kawaida ili kuiondoa phthalates kwenye chupa za plastiki, makampuni yanapaswa kuziacha chupa hizo zikae kwa mwaka mmoja bila kuwekwa soda ndani yake. Hata hivyo, makampuni hayo mara tu baada ya kutengeneza chupa hizo huwekwa soda ndani yake na kuzipeleka sokoni kwa walaji. Phthalates inaingia kwenye soda unayokunywa. Maana yake kama wewe ni mwanaume unaingiza homoni za kike mwilini mwako na matokeo yake hupunguza homoni za kiume. Pia kuna mkate mweupe. Mkate mweupe una kiwango cha wanga nyingi isiyo na faida.
Kwenye hatua za kutengeneza mkate mweupe, vitamini zote za kundi B na nyuzinyuzi hupotea. Sio hivyo tu, mkate mweupe umesemekana kuwa ni sababu ya ugonjwa wa kisukari na kuongeza uzito zaidi mwilini, wakati huo huo ukisababisha tatizo la kufunga choo au kupata choo kigumu sana. Mbali na mkate mweupe, kuna vyakula vilivyo sawa kimadhara kama vile ugali wa sembe, tambi nyeupe, chai ya rangi na kahawa. Na kushauri mwanaume unaweza kula mkate ambao ngano yake haikukobolewa au kula ugali wa dona, na kwenye chai unaweza kutumia tangawizi au mdalasini badala ya majani ya chai. Pia kuna fast food. Vyakula vingi vinavyopatikana katika migahawa hasa ya fast food huwa ni feki. Vyakula hivi feki vina kiasi kingi mno cha lehemu ama cholesterol na hatimaye huchangia katika tatizo la kupotea kwa nywele kichwani. Tatizo hili huitwa upara. Tatizo hili muda mwingine hutokana na kurithi, lakini vile vile aina ya chakula unachokula kinaweza kuwa kinahusika moja kwa moja kwa tatizo hilo. Tunafahamu kuwa moja kati ya matatizo makubwa yanayotokea upande wa urembo kwa mwanaume ni kupoteza nywele maarufu kama upara. Njia pekee ya kuepuka tatizo hili ni kuepuka au kuacha kabisa kula vyakula feki ama junk foods vinavyopatikana kwenye fast food na takeaways centers nyingi hasa mijini. Pia vyakula hivi hupakiwa katika maboksi na kuuzwa katika supermarket mbalimbali. Ninasema vyakula hivyo ni feki na siyo salama kwa sababu vyakula kama nyama, haijalishi ni beef, kuku au baga, mara nyingi nyama hizi zimetokana na wanyama waliofugwa na kulishwa junk grains na kupewa madawa kama antibiotics na homoni za kukuzia wanyama, ambavyo vyote hivi vina asili ya homoni za kike zijulikanazo kama estrogen. Vile vile nyama hizo zinakaangwa au kupikwa kwa mafuta ya mimea kama vile soya beans oil au sunflowers oil, ambapo mafuta haya yana estrogen. Ni hayo niliyokutayarishia kwa wakati huu. Kwa ndondoo nyingi zaidi, usiache kusubscribe katika chaneli hii, kisha kutani on notification kwa kugusa alama ya kengele. Pia unaweza kuacha komenti yako, kulike na kushare kwa wengine waweze kupata taarifa hii. Naitwa Francisco Masangwa, asante.